Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye Jikoni na Asya. Leo nimewaletea mapishi ya chapati za maziwa. Kwenye mahitaji nimepima mafuta ya chakula nusu kikombe, sukari, chumvi, maziwa na unga wa chapati. Nitapima unga vikombe 4. Nimetumia unga mweupe vikombe 3 na unga wa brown kikombe kimoja. Utachanganya vizuri unga wako. Kisha nimepima vijiko 2 vidogo vya chumvi, sukari vijiko 2 vikubwa, yani vijiko vya chakula. Utachanganya vizuri, vichanganyike vizuri. Kisha nitaongeza yale mafuta ya chakula nusu kikombe, utachanganya vizuri na unga wako. Maziwa nimepima kikombe kimoja kwanza. Ni kama haitatosha, tutaongeza tena maziwa nusu kikombe. Tutaongeza tena nusu, yani robo, yani nusu ya nusu ni robo. Sasa tutakuwa tumetumia maziwa kikombe kimoja, yani vikombe 2 kasoro robo, yani utabakisha kidogo tu. Na recipe hii utapima vipimo vyako kulingana na chapati unazotengeneza, yani kulingana na idadi ya watu unaowatengenezea. Mimi sikuwa natengeneza chapati nyingi, ndio maana nimepima unga vikombe 4. Unaweza kudouble recipe ama unaweza kufanya mara 3 kama unafanya chapati nyingi. Sasa tutakanda unga. Utaukanda vizuri unga wako mpaka ulainike. Nimeongeza mafuta ya chakula kijiko kimoja kikubwa. Inasaidia pia kulainisha unga.
Mpaka hapo unga umekandika vizuri. Utafanya donge, kisha utaweka kwenye bakuli ufinike mpaka baada ya kama dakika 20 hivi, kisha utafanya tabaki. Sasa tutaanza kufanya tabaki zetu. Utapaka unga wa kutosha kwenye mahali pa kusukumia. Utasukuma donge lako lisiwe kwa wembamba sana wala kwa unene sana. Tabaki kila mmoja na vile anavyojua kufanya tabaki. Hivi mimi ndo ninavyofanya tabaki zangu za chapati. Kuna wengine wana njia tofauti tofauti za kufanya tabaki. So utatumia ile njia yako uliyozoea. Baada nishasukuma unga wangu, nitapaka samli. Unaweza kupaka samli hii ya kawaida ama ile ya ng'ombe wanaita ghee kizungu, kama unapenda. Kuna wengine hawapendi harufu ya ghee, unatumia samli ya kawaida. Na hapa kwenye kufanya tabaki lazima upake samli, ndio unapozikunja tabaki zako ukichoma ndo zinafanya zile tanda zile kama kurasa. Sasa baada ya kupaka samli nitakata kwa wembamba wa saizi ya madonge yangu ya chapati. Baada ya kukata nitazikunja sasa kama hivyo unavyofanya. Baada ya hapo mimi nimeyapima, yani Sawa. Sababu saa ingine unaweza kufanya tabaki, mengine yakatoka makubwa, mengine yakatoka madogo. Ukapata chapati zingine kubwa, zingine ndogo. Sasa mimi nimepima tu kuhakikisha, lakini sio lazima. Sasa utayapanga kwenye chombo chako, kisha utayawacha tena yalainike kwa muda wa dakika kama 15 20 hivi kabla ya kusukuma na kuchoma. Utayafunika yaweke kando. Baada ya dakika kama 20 hivi itakuwa madonge yetu ya chapati yako tayari kwa kuchoma. Utaanza kupaka unga mahali unaposukumia, kisha utasukuma madonge yako. Utasukuma chapati zako vizuri huku chuma kiko jikoni kinapata. Kisha utachoma chapati kwa moto wa kiasi. Utachoma chapati zako kama kawaida.
Na mpaka hapa chapati ziko tayari kwa kuandaa. Utaandaa kwa kitoweo unachokipenda. Mimi nimezipikia pojo za nazi. Nitaonyesha video hapo mbele ya haraka haraka jinsi nilivyotayarisha pojo za nazi. Kama mnavyoziona chapati zinachambuka vizuri, ziko na kurasa vizuri. Chapati hizi hubaki laini mpaka siku ya pili. Usisahau ku like, comment, share, subscribe. Comment mapishi gani mnataka tena kuona kwenye video ifuatayo. Asanteni sana na karibuni sana Jikoni na Asya.